Ma MP waliingia na wakiingia hivyo, kuna kazi ambazo wanaweza nipea.
Naam.
Wasingojee nikufe njaa ndio wakuje kwangu kwa matanga yangu.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Kama kuna kiongozi wa Azimio ambaye ni MP, ambaye ni MCA, ambaye ni senator hapa Sifuna, tafadhali mimi naomba kazi.
Naam. Naam. Kazi peke yake.
Mambo ya kuombaomba kwa mtandao pesa kila wakati si mzuri.
Si mzuri. Si mzuri. Kweli kabisa.
Nikipewa kazi mimi mwenyewe nitajimudu. Nikipewa hata hiyo pikipiki mimi mwenyewe nitajimudu. Kwa hivyo watu wa
Yo guys, kama kawa kama dawa manze, the first informative online TV show, na leo ni bana mtu wako amazing manze. Huyu jamaa watu wanamsaka eh, hapatikani manze. Kama mimi nimemtafuta siku mingi vitatu hivi, anasema niko busy, niko busy, niko busy. Tunataka kujua leo ako busy juu ya nini? Kitu ya kwanza guys, sitapoteza wakati, ila kwanza tuelekee kwa one and only who
Noor Malebo Kanga.
Noor Malebo Kanga mwenyewe. Hey, Noor Malebo Kanga. Kanga hiyo ndio kwanza wapi kwanza bro? Kanga.
Ah, Kakamega County Matungu constituency Kholera Ward.
Ai! Noor Kanga mwenyewe, unajua kusema Kanga, unajua ni wale zile manini za Waswahilini zile. Kanga.
Okanga, Okanga, not Kanga.
Mm. O, Okanga.
Kuna Kanga na Okanga.
Eh. Okanga mwenyewe. Bro, unajua wasanii wa kwa social media wanaanza kusema that huyu jamaa anapatikana area gani?
Okanga mwenyewe.
Huyu jamaa alianza kitu aje? First of all manze, kwanza ulijipeleka kwa siasa kwanza.
Nakaa Kayole.
Una Kayole.
Yeah.
Kayole area gani kwanza?
Kayole tu Maria Stage hapo hapo.
Before tuendelee, big shout out kwa sababu pale hivyo Kayole Maria State pale hivyo. Kwa big shout out manze hapo.
Ah, mimi nakaa Maria Stage, ukiwa pale Country Bus chukua gari, mwambie unashuka Maria Stage. Hapo hapo nda.
Ndio paka kabisa.
Hapo.
Ame hit the nail in the head, si ndio? Anyway bro, anyway first of all man, ulijipataje kwanza kwa siasa kwanza, like usema that la acha sasa hivi naweza support mtu fulani na huyu ndio inafaa. Acha sasa niingie kwa siasa direct.
Ah, mimi nilikuwa mwanadrama kwa shule na kupitia hiyo drama nilikuwa mtu wa kuongea zaidi.
Aha.
So nikajikuta ya kwamba niko kwa siasa na nikajua ya kwamba oh, Mungu alininyima masomo lakini akanipatia hekima ya kuongea, na nikajikuta kwa siasa na nimezama ndani na sitoki.
Aha. Sasa ukisema ndani, umesema ile kuzama Azimio ama kuzama gani hiyo kwanza?
Azimio, mimi sitoki Azimio, siwezi banduka Azimio, hata waniweke kisu hapa, sitoki Azimio.
Ati Azimio. By the way, hapo kwa Azimio, wase wengi mwanzo wango kwa tu uko tu Azimio, like unasema that mtu akajaribu tu kushautia tu about baba, wewe uko hapo na yeye. Ni vipi lakini how do you feel kwanza manze msaki akishautia baba ama akaongea vibaya kuhusiana na Raila Amolo Odinga mwenyewe?
Oh, najua Raila Amolo Odinga is a leader. Kuna tofauti ya kiongozi na kuna tofauti ya mwanasiasa.
Aha.
Raila is a leader. Ukiangalia ile mambo Raila amefanyia Waluya, mambo mingi.
Sana.
Na kando na Waluya, Ezekiel Macharia si Mluya.
Simu ni ya kweli.
Wakati mmoja alikuwa anataka kumwangamiza, nani alimtetea?
Raila mwenyewe.
Alimtetea akijua huyu ni Mjaluo. Kwa hivyo Raila ni mtu mwenye ako na roho ya utu, roho ya kusaidia. Ngaji wanasema yeye hatoi pesa, lakini Raila Amolo Odinga asipotoa pesa amesaidia Kenya pakubwa.
Wewe usha meet na baba tu hivi one on one kusema kuongea naye?
Baba sijawahi meet na yeye, lakini very soon kama mimi Junior Raila Amolo Odinga, Junior mwenyewe, Junior Raila Amolo Odinga, Junior Raila Amolo Odinga.
Ehe. Sema tusikize. Aha. Sema kimatiang sasa.
Ah, Junior Raila Amolo Odinga, takutana na baba ni hapo.
Sema no. Ndani kabisa. Bishop manze kwa baba manze, baba Raila Amolo Odinga popote ulipo manze. Your guy here anakutafuta manze sana sana.
Na Sabina Chege.
Watu wa kushare manze, share kisha wazee fikia Sabina Chege mwenyewe pale hivyo. Ule binti mrembo kwa Azimio. Unasema aje lakini?
Huyo mama kwa Wakikuyu wote, huyo ananimaliza na nyonji tu, nikimwona na nyonji tu.
Anakumaliza. Kata. Anyway guys manze, hiyo manze kama kawaida mjojo jamani ni comedian manze na any guy lazima tuende na vile atupeleka manze, si ndio guys? Anyway bro, so hii mwaka gani uingia kwa siasa kwanza? Sasa hivi acha niingie kwa siasa kidogo. Naona hii ishaniingia. Mwaka gani siasa iliingia ndani kabisa kwa damu yako?
Siasa mimi kwanza siasa, kwanza nilikuwa napiga siasa nyumbani. Kulikuwa na by election ya Matungu constituency wakati tulipoteza MP wetu Justus Murunga, tukawa tunatafuta MP mwenye ana replace hapo na nikapiga kampeni, Oscar Nabulinda akaingia.
Naam. Aha. Aha.
Mimi Musalia Mudavadi nimekuwa na yeye, Cleophas Malala nimekuwa na yeye akiwa senator, na nikapiga na wao siasa na nikatoka nyumbani nikakuja Nairobi.
Naam.
So nimekuwa famous ama nimejulikana kupitia Jacaranda, kupitia Mutembei TV.
Aha. Aha. Ah, Mutembei TV. By the way, hapo kwa Mutembei TV, nini gani ndio ilikunini nini gani ndio ulifanya sana ikakutoa nje ukajulikana zaidi?
Yeah.
Nini ulisema, nini ulifanyanga hii?
Mutembei TV tulikutana pale Jacaranda. So far watu wa Jacaranda walikuwa wameshanitambua mimi ni kampeni wa Azimio, chief kampeni wa Azimio, na nilipokuwa naingia kwa ground lazima nitishe. Lazima nitishe.
Aya, so far hizo kampeni zako zote za Azimio vile imekuwa ikokaa, umeattend ngapi hivi?
Nimeattend kampeni mingi sana, nimeenda Busia, nimeenda Kisumu, nimeenda Kakamega, nimetembea. Kando na kutembea, nimeenda kwa social media, nimejituma.
Sai sasa after kwenda hivyo, sasa unaanza uko ndani ya siasa na umekuwa famous. Je, unatarajia ama una ile hamu ya kuingia kwa siasa soon?
Mimi niko na hamu ya kuingia kwa siasa na niko na hamu ya kuunganisha Waluhya pamoja ili 2027 tutoe president ama 2032 tutoe president. That is my vision.
Na upande yako je, kukua tu like kukua kama MCA hata kiti ndogo ama kiti gani ama hata youth leader pale hivyo, ushajaribu kweli?
This round kuna, unajua hizo kaunti zetu, kaunti za bunge la mwananchi iko na president.
Naam.
Nataka kusimama hiyo president. Tuko na election in December.
Aha. Aha.
Nataka nisimame hiyo president ya bunge.
Aha,
Tupambane na mwenye haka anaitwa Gaucho.
hapo na hapo.
Hapo na hapo, Gaucho ni hapo.
2020 ngapi tuambie? 2020 ngapi?
Ni hii tu mwaka December.
Ni hii mwaka Disemba.
December.
Nikupambana hapo na hapo.
Hapo.
Ambia Gaucho kitu.
Gaucho hapo, jipange.
Ambia kwanza wana area yako kitu wewe pale unataka kung'ang'ania hiyo cheo.
Kayole pale tunakuanga Kayole pale Jacaranda.
Aha.
Wana Jacaranda ground Jeevanjee.
Aha. Aha.
Kuna bunge ingine iko Mombasa, kuna bunge ingine iko pale Kitengela.
Aha.
Ni hapo Nuru Okanga kwa ballot.
He is coming home.
Hapo is coming home.
Ene bro.
Na inabeba.
Kuna kijana pale hivyo anajaribu kama mwanasiasa kidogo.
Nani?
Mpatie word kwa kijana pale mtaani.
Kijana mwenye ako mtaani ambaye anataka kuwa mwanasiasa lazima pia kuwe na msimamo.
Naam.
Najua siasa ni msimamo na si kutangatanga.
Naam, kweli kabisa.
Ukiamua ni ODM ni pale pale, hata nini itokee ni hapo. Lakini kama utatangatanga leo hii uko ODM, kesho uko UDA, utaisha.
Kwanza utotoni kwako umekuwa tu ODM hadi.
Mimi tangu baba atengeneze ODM nimekuwa mfano wa ODM miaka yote. Sijaibadilisha chama. Na hiyo ndio kitu siwezi. Nitabadilisha chama kama Raila Amolo Odinga amebadilisha chama. Tabadilika naye.
Word kwa baba mwenyewe.
Baba Raila Amolo Odinga, mimi nakutafuta, nataka tuongee kwa sababu niko na secret. Mimi mwenyewe ni mtumishi wa Mungu.
Naam.
Naendanga church. Kuna mambo Mungu aliniongelesha kidogo mawili matatu. Nataka niongeleshe Raila Amolo Odinga na itasaidia.
Amazing. Baba popote ulipo pale kuna maprofesa pia kidogo pia wamekuja, wanataka kuambia kitu moja mbili tatu, ukiweza wanze mwita wagai here one amazing who Okanga mwenyewe, Nuru Okanga.
Nuru Okanga na mtu kama unaweza fikia Sabina Chege, huyo mama yenyewe nimemtafuta sana.
Mtafuta. Inshallah guys manze, watu wangu pale hivyo TikTok, watu wangu wa YouTube manze, fanya kweli manze, chukua clip download pale hivyo, share it manze kwa msee, ifikie wapi?
Sabina Chege nimemtafuta.
Ifikie kwa pamoja wapi pia manze, amesupport hii chama sana, amepiga nduru sana, ameng'ang'ana yake yote ili aweze kufikia these people manze. Tunataka kuona ODM itampea nini, itamlipa nini kwa hii nini yake. Tunataka kuona Sabina Chege ama ule yote anamtafuta pale kwa Azimio la Umoja. Je, watamsaidia vipi? This guy amejaribu sana sana sana. Umeona hizo chama?
Anyway, kwa saa hii nilikuwa nafanya mjengo.
Naam. Naam.
Saa hii siwezi enda nipewe kazi yoyote mahali.
Because
Ni celeb. Hiyo ndio changamoto napitia mtaani.
Changamoto kubwa na ni celeb. Kama kawaida kwa sababu changamoto gani umepitia mostly celebrities sasa kazi umeenda hakuna gani nyingine mostly?
Sasa ingine ground watu kunisumbua, wanataka kunisalimia, wanataka selfie, mheshimiwa.
Mheshimiwa toa kitu. Nataka
Sasa hii maneno mheshimiwa mwenye hana kitu.
eh?
But I hope nitakapo meet na baba, I hope maisha yangu inaweza badilika.
Naam. Inshallah mimi nakwambia start the journey has now it has now started. Wasemanga the road construction is under
Wewe ndio unajua hiyo.
construction. Lazima journey of 1,000 miles begins with one step, si ndio? And the road is still under construction. Tumeanza na trust me. Uko na nini? Social media cha handle zako?
YouTube channel yangu Nuru Okanga KE.
Kwanza YouTube channel unafungua ya nini? Ya kusema mambo gani kwanza ndio watu wajue.
Sasa YouTube yangu ni siasa tupu.
Siasa tupu.
Hakuna mambo ingine pale kwa sababu mimi nilijiapisha kama kiongozi wa upinzani.
Na Aha.
Pale ni siasa tupu.
Aha, hapo nimekuelewa.
YouTube channel.
Yangu na fan page yangu ya Facebook inakuanga live kuanzia saa 3 nikiongelesha watu wajue taifa imeenda namna gani.
Amazing, amazing.
Pia inaitwa Nuru Okanga KE. Instagram Nuru Okanga KE, TikTok Nuru Okanga KE, Facebook Nuru Okanga KE, kila mahali.
Facebook. Guys, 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 manze, let's support this talent manze. Acha jamaa aone mavuno yake guys. Go support these guys. Nuru Okanga KE. Unaona Kenya, si ndio?
Yeah.
You know Nuru Okanga Kenya KE everywhere manze. TikTok Nuru Okanga KE amesema ako ndani kabisa guys.
Nuru Okanga KE.
Nuru Okanga, pale hivyo unajua hapo hivyo umekuwa kusupport nini sana, Azimio sana. Kuna any challenges umekutana nao wakati wa maybe wapinganizi walikuwa na wewe hapo hivi either fight ama nini, kutishwa tishwa ama nini?
Nimepatana na vitu kama hizo mingi, challenges mingi mingi.
Challenges zimekuwa.
Napigiwa simu tutakuua, napigiwa simu tutapotea na wewe. Mwingine akaniambia the sitting president akiapishwa tu hivi pap, kichwa yako tutaipeleka State House.
Hey.
Yani nimekumbana na mambo mingi, lakini mimi nawaambianga mimi siwezi toka Azimio. Wengine wakaniambia, by the way, kuna wale watu ambao ni wa UDA tena wazuri, wananiambia kwamba ile kazi umefanyia Azimio, Azimio la Umoja, ingekuwa hiyo kazi umefanyia UDA, sasa ungekuwa unaendesha gari.
Wazuri, haya kweli kabisa. Azimio la Umoja. Naam. Guy, mimi
William Samoei Ruto angekuwa amekuona kitambo juu umeuza chama ya Azimio la Umoja Kenya mzima na nchi za nje umeuza.
Azimio la Umoja 24. Azimio 24.
Kama chama mtu ameuza Kenya mzima ya Azimio ni Nuru Maloba Okanga, hakuna mwingine mwenye haka atokee. Hata Babu Owino hajauza, hata Jalang'o hajauza. Babu Owino ile kitu amefanya akapita MP ni kusema tu tiale la tibim, hiyo tu nimemwepa kwa uongozi.
Yeah. Nuru Okanga anasema I'm a fight for this thing man. I'm a fight for this thing. Nuru Okanga, kabla tujori hapo, tunasikia Baba the sixth. Is there something like that one?
Mheshimiwa Raila Amolo Odinga naweza sema hajaisha na ako na uamuzi wake na anaweza kuja ang'ang'anie kiti 2027. Tutampea kura. Mimi nitampea kura.
Uko tayari campaign 2027.
Mimi niko tayari. I'm ready. Raila kama atasimama niko tayari kukampenia Raila. Na kama ataleta mtu atuambie ni huyu, niko tayari kukampenia Raila. Siko tayari kwa ama Azimio ama kwa sababu political parties zinakujanga, zinakuja, zinavunjwa, zinakuja, zinavunjwa.
Amazing, amazing.
Huenda tukawa tena na muungano ingine 2027 ambayo itashinda Azimio, na nia yetu tutataka tumubandue the sitting president mwenye ako sahi kwa mamlaka.
2027. Azimio.
Kwa mamlaka.
Woke upande wa kazi, UDA pia baba kazi ama HT baba kazi ataacha aache hapo ama tu achukue kazi aende nayo apige kazi.
Aje.
UDA imempa nafasi kazini, kimpesa hiyo nafasi.
Baba asiingie UDA.
Asiingie serikalini.
Mambo ya handshake baba asifanye.
Handshake tumekataa kwa UDA.
Handshake tuweke breki na tuweke tufinye. Mambo ya handshake afati ile condition Ruto alimwambia ya kwamba hayuko tayari na handshake. Hivyo ndio William Samoei Ruto alimwambia.
Amazing. Nuru mwenyewe umekuwa sana pale hivyo kwa Mutembei TV. Amekusupport sana ili ukajulikana pia, si ndio? Ungependa kupatia word moja kwa Mutembei mazee tukipita ndugu yangu.
Mutembei TV mimi naweza mwambia kwamba amenisupport, nimejulikana, lakini pia saa zingine angeniangalia kidogo hata anipeeko kwa kitu kidogo, kwa sababu ile naamini ya kwamba zile pesa nimefanya nimemuingizia kwa chaneli yake ni mingi.
Ni mengi sana.
So Mutembei TV ni best yangu, ni rafiki mzuri, ni mtu ambaye ako humble, social. Anaweza mwambia kwamba kama ako na uwezo anisupport, hata akinipea tu biashara ngiri 20 ama 40 nifungue biashara yangu ama pikipiki.
Mutembei ama pikipiki pale hivyo, upatie kijana mmoja aendeshe nao barabarani.
Nipee kijana mmoja, hata nikipata mfadhili anibaie pikipiki kupitia hii media yako, nitakuwa sawa.
Kama kawaida guys manze, Nuru atakuwa anaweka hapo namba yake na mshare this thing manze, ifikie nani? Ifikie Mutembei mwenyewe. Mutembei popote ulipo manze, big shout out kwako, umfanyia Nuru kazi, Nuru amefanyia kazi njema na pia umefanyia kazi njema. Lakini bado Nuru bado amesema kama kawaida, mkosi mko asema mpataji achoki, si ndio?
Yeah.
Mtafutaji akosi na pia mkono mtupu au rambi mwana, si ndio?
Mtafutaji akosi na aurambu.
Tafuta Mutembei, tafuta Nuru pale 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 hapo hivyo manze uweze kumsupport Nuru. Sema namba yako manze, mtu anakuwa pale manze akutumie kitu kidogo manze, na pia uweze pia maybe anakubuy pikipiki ama maybe anza kuuza pata nini.
Yule mtu ambaye ako pale na unaweza nisikiza na unajua kutoa ni roho.
Kali kabisa.
Mwezi imeisha na sijui rent nitalipa namna gani.
Naam. Aha.
Na pia kuna kiongozi anaweza kuwa pale asikie namba yangu anibaie pikipiki.
Waambie rent pesa ngapi?
Najua kuendesha pikipiki.
4000.
4000, 4000 only manze. Ukiwa manze tumia Nuru kitu manze aweze kulipa nyumba hata kama si ndio, kama uko pale hivyo kuna biashara manze, huyu jamaa ametusupport sana kwa siku mingi, huyu jamaa amesupport Azimio sana kwa siku mingi, huyu jamaa ameweza kutufurahisha kwa siku mingi manze, si ndio guys? Hiyo time ya election amekuwa sana kitrend, juhudi zake nini guys, nyinyi mnamjua, si lazima niwaambie, si ndio? Tuma kitu, mpigie hapo simu manze, hata mbaye pikipiki anataka, unajua kuendesha pikipiki vizuri sana.
Anajua kuendesha pikipiki mwenyewe, nikipata ni pesa sina, nikipata tu pikipiki naweka hapo Kayole mwenyewe, nitakuwa naamuka naenda kwa barabara, hata nikipata 100 watoto wakule.
What are you waiting for guys? Do something guys. Huyu jamaa aweze kidogo kupata matumizi. Jua akana familia inamtegemea, akana nyumba anafaa lipe na momo. Amesema kama unaweza. Si ndio? Kama unaweza. Bro, tukimalizia malizia your word manze kwa watu pale hivyo manyumbani pale hivyo wenye wanakuwatching kila siku pale hivyo.
Tukimalizia kwanza, wacha nipeane namba yangu ya simu.
Naam.
Namba ya simu ni 07 29 36 24 99.
Kama kawaida guys, namba ndio hapo chini inatembea.
Nitairudia tena 07 29 36 24 99. Na ukiweke mpesa ilete, isipoleta Nuru Okanga, wewe una cancel hiyo, haijafika kwangu.
Yeah, Nur Okanga mwenyewe unaweza pia mpata direct.
Nuru Maloba Okanga.
Unaweza pata pia direct, mpigie pia simu pia kama guys.
Unaweza pata tena unipigie simu na sikataangi kushika simu hata ya matusi nashika.
Unashika.
Ya, mimi ni mtu social humble. Hata ukinitusi nitakwambia asante.
Nuru Okanga. Kuna mtu pale anajiuliza, what's the meaning of this thing umebeba kila wakati?
Hii ni ishara ya uongozi.
Aha.
Hii ndio ishara ya uongozi.
Nimepata vizuri sana.
Nikienda mahali popote lazima niende na hii. Wanajua hii hata kwa kikwetu. Hii ukiwa na hii wewe ni kiongozi.
Nuru Okanga.
Na hii nilipewa na mzee.
Na wewe, oh, hii ilikuwa na mzee.
Hii nilipewa na mzee mwenye hata sijui.
Aha. Aha.
Aliniangalia tu hivi akaniambia, wewe kijana kuja.
This is a blessing man.
Akaingia kwa nyumba.
This is a blessing to you.
Akatoa akanipea. Kwa hivyo hii sitakangi kuacha.
Kwa mafans wa Azimio, wapatie watu.
Mafans wa Azimio tafadhali. Serikali imeshajipanga na kuna ma MP waliingia. Na wakiingia hivyo kuna kazi ambazo wanaweza nipea.
Naam.
Wasingojee nikufe njaa ndio wakuje kwangu kwa matanga yangu.
Kweli kabisa ndugu. Kweli kabisa.
Kama kuna kiongozi wa Azimio ambaye ni MP, ambaye ni MCA, ambaye ni senator hapa Sifuna, tafadhali mimi naomba kazi.
Naam. Naam. Kazi pekee yake.
Mambo ya kuombaomba kwa mtandao pesa kila wakati si mzuri.
Si mzuri kabisa. Si mzuri. Kweli kabisa.
Nikipewa kazi mimi mwenyewe nitajimudu. Nikipewa hata hiyo pikipiki mimi mwenyewe nitajimudu. Kwa hivyo watu wa Azimio waache kuwa mkono birika. Juu nachekelewa. Ati wewe umepigia Azimio kampeni wamekusaidia na nini? Kuna watu wa Azimio hata wasiponipea kazi, wakinipea pesa nitafungua biashara.
Tafungua biashara hapo kabisa.
Mwenyewe ni jirani. Kwa hivyo watu wa Azimio pia mniangalie. Msiwe tu watu tu mnaangalia picha zangu na mnasahau.
Watu wa Kenya Kwanza.
Mtu kama Babu Owino, Jalango, Edwin Sifuna, Esther Passaris, bila Junet, huyo ni muoga.
Junet Mohamed.
Junet ni muoga.
Kuna jamaa pale Kisii anaitwa nani? Ule wa Kisii. Mbona sema Junet ni mwoga? Mbona sema Junet ni mwoga? Nipe watu. Mbona sema Junet ni mwoga?
Junet ni muoga, umenamsikiaga?
Mbona? Aliongea
Tangu election iishe, umesikia Junet mahali?
maybe ako kazi kidogo.
Awa kazi gani?
Ako vacation.
Kazi gani?
Ako vacation wewe.
Ni sawa, hatuwezi sema ni muoga, pengine anajipanga atakuja.
Nuru, eh? Ako vacation. Anaji
Mtu kama Junet Mohamed kama ananisikiza anifikie. Asa zaidi mule mtu ningependa kumit na yeye Kenya ni watu wangapi?
Wawili, that is Raila
Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Chege mwenyewe.
Kwani unajua na Sabina Chege.
Ai, na Sabina Chege mwenyewe. Sabina Chege man, guys, share this.
Sabina Chege, tafadhali Sabina Chege. Sabina Chege, Sabina Chege, Sabina Chege.
Mambo sana. Sabina Chege, popote ulipo manze.
Popote ulipo Sabina Chege.
I hope to this guy.
Enyewe hata kama uko na ndoa, uko sawa, nisalimie tu, nisalimie tu.
Umesema crush wako wengi. Unajua ni crush namba ngapi? Wewe ni crush, unajua ni crush namba ngapi wa Sabina Chege? Unajua ni crush namba ngapi?
Sijui, siwezi jua. Naweza kuwa namba 2 hapo.
Anyway, kwa mafans wa Kenya Kwanza, UDA wenyewe, wape watu tukisonga.
Mambo ya Kenya Kwanza UDA, mimi napenda serikali na ninaheshimu hiyo ofisi ya president ambaye ameelektiwa na pesa yake. Wafanye kazi. Mimi kama opposition leader, wafanye kazi. Si pesa yao ndio iliwaweka hapo.
Naam.
Wafanye kazi.
Amazing, amazing.
Wafanye kazi.
Kwa Wakenya wote kiujumla.
Kwa Wakenya wote watarajie Nuru Okanga 2027 kuwa mtu bad, hatari sana, mwenye atasimamisha hata William Samoei Ruto.
Bad, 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 baddest. Bad.
Bad, bad, baddest.
Anyway, waambie Kiatoli sasa.
Ah, zoea sauti
Watajua nini? Zoea sura. Na uzoe sura.
na uzoee uchumi.
Uchumi nimepanda bei.
Uchumi ni mbaya.
Wewe umeklemea kweli?
Ah! Zoea uchumi mbaya.
Unga pesa ngapi area yako?
Ah, 250.
Hey, hey.
Yeah.
Sukari pesa ngapi?
Ah, 260.
Hey, hey. Mafuta pesa ngapi?
320.
10 years ago, ilikuwa pesa ngapi mafuta?
Ah, kitu kama 100.
Fare pesa ngapi kutoka kwenye hapa?
Ai, 400. Nimetumia 400 by the way.
Hey, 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 hey.
Eh. Nimetumia 200 kukuja, nitatumia 200 kurudi.
Eh? Hey, hey.
Hiyo si ni 400.
Hiyo ni uchumi.
Hiyo ni uchumi.
Guys, it's not easy. Guys, this is part one. We're gonna have this amazing guy. Part two is coming soon. Tutakuja hapa hivi kama ulisaidiwa, tuone vile ulisaidiwa, kama kusaidiwa pia tuone kama kusaidiwa. Part two is coming.
Na unifikie kalingi pia YouTube channel yangu inuke.
Right? Lazima hapo chini kuna link hapo kwa comment section hapo hivyo. Guys, TikTok pale share large.
Na pia
You know, TikTok iko namba sana.
na ukiedit pia namba yangu unakaweka hapo.
Nitaweka namba yako hapo hivyo, sasa tumie kitu.
Pia niko broke bana, niko mbaya.
Tumeelewa, tumeelewana.
Niko mbaya, niko mbaya.
Uko mbaya sana.
Na hata watu wananichekelea nalia kwa mtandao.
Unasema kabisa, sema Katoli, uko nini?
Niko mbaya. Niko mbaya kabisa.
Guys, man, this guy is a comedian, guys. This guy is so nice. He's so serious, man. Support this guy, man. Let's support this guy. Hawezi manze kutoka ile pelisi yako. Ampitia pia mingi ile afike pale hivyo. Watu wengine kama huko ODM ama huko Azimio la Umoja uanga upati kitu, lakini kama huko chama zingine for real uanga usiri nyumba umepatiwa nyumba ume
Kama UDA. UDA nasikia wanatoa. Hata in fact watu wa Azimio naweza sema wamelala kidogo. Kuna jamaa tulikuwa na yeye MTV wa UDA.
Wa UDA.
Amesaidika. Ameitwa.
Swali moja nakuuliza mwisho. Wakati ulijua that Azimio isaidii, UDA inasaidia, mbona ukuweza kuchange?
Mimi siwezi badilika kwa sababu nikienda pale watafikiria mimi ni mtu wa njaa.
Guys, that's Mohamed Noor mwenyewe.
Wacha tu nikae tu na hiyo maisha yangu ya kung'ang'ana. Kama UDA atanifikia, kama Azimio atanifikia ni sawa.
Tunamaliza?
Wasiponifikia ni sawa.
Tunamaliza tukisema ali na sikio.
Asikie.
Guys, gani nyingine imebaki? Noor.
Ni namba ya simu nitarudia ama utaweka hapo chini?
Rudi namba simu ya mwisho.
Namba ya mwisho ya simu narudia ni 0729362499.
Jina Noor Okanga.
Mwezi imeisha. Sina pesa. Mwezi imeisha.
Kila kitu kitakuwa fine. Guys, let's meet to the next video as we're waiting for Noor. Noor Okanga, kwanza before tutoke nyumbani, nini wachangi kwa mkono wako? Nini hauwezi toka nao? Lazima tutoke nao.
Ni hii.
Hii ya kwanza.
Hii paka nikioga na iwekelea kwa meza.
Je, ile siku meet baba, utampatia kitu ama utampatia hii?
Hii nikimiti na yeye
Ama zawadi gani umemwandaa?
mimi nataka baba anipee zawadi, sio mimi nimpee.
Oh, sio nimpatie.
Ah, bana, baba anipee. Sio mimi nimpee.
Nur, Nur, msemo wako wa mwisho tukimalizia. Tukimaliza kabisa tukienda.
Mambo yangu ya mwisho nikimaliza, nataka kumiti baba, ni miti Sabina Chege, ni miti Jalango, ni miti Babu Owino.
Kama kada guys, hayawi huwa hauchi hauchi. Kumekucha. To meet guys to the next video as we are going to finish this. Make sure you subscribe to my YouTube channel, support Noor Okanga KE pale hivyo, subscribe to his YouTube channel, mtumie kitu pia kama unaweza guys, na let's move to the next video. What is my churches? Peace.